We usimwage pombe yangu. We mtoto wa jana wewe, usirudie kuchezea moto wewe, utaenda kwa shetani kabla ya tarehe yako ya kufariki. Pumbavu zako wewe.
Shoga yangu mzima wewe?
Mzima mara za huko
Safi, mambo.
Safi. Ehe. Yaani afadhali ulivyofika kwa wakati ndugu yangu. Ehe. Unajua kuna jambo limenishangaza, mimi nashindwa kuelewa. Taarifa zile ulizonipa kuhusu yule mtu. Umeniambia mlevi. Haeleweki kabisa na muda wote leo pombe yuko kichwani. Na haya mambo unayoniambia wewe, mbona hayaendani? Inawezekanaje?
Ni kweli yule mtu ni mlevi hasa, lakini kwa nilichokiona jana, ana nguvu za ziada na sio mtu wa kumpapalukia kijinga, ana nguvu za ziada. Lakini usijali, bado sijashinda kazi. Tatizo liko wapi?
Mwenzako shako unanitisha. Mimi sina imani kabisa na wewe unaniambia tena.
Mbona una wasiwasi hivyo? Kwani wasiwasi wako ni nini? Uniamini?
Nakuamini, lakini sasa
Ondoa wasiwasi, kazi inaendelea bado, yaani bado, na mafanikio utayaona. Hebu nikanijie maji, unanitisha, unanichanganya unavyoniambia hivyo.
Basi sawa, mimi nitakuamini hivyo hivyo.
Kanipe mimi maji nije usoe tu.
Haya bwana.